Ziara hii ni kielelezo cha kuendelea kuimarika kwa urafiki na ushirikiano baina ya nchi zetu mbili ambao umekuwepo tangu mwaka 1962. Ndugu zangu, Poland ni mbia wetu mkubwa sana ndani ya Umoja wa Ulaya. Nchi ya Poland ni miongoni mwa nchi 10 ambazo raia wake hutembelea Tanzania kwa wingi kwa madhumuni ya utalii. Poland pia imekuwa ikichangia shughuli mbalimbali za maendeleo hapa nchini, ikiwemo katika sekta ya afya ambapo inatekeleza miradi itakayoimarisha utoaji huduma katika hospitali 5 hapa nchini. Hospitali hizo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tuna hospitali ya Aga Khan ambayo baada ya kumaliza hapa ziara naye atakwenda kuiona, lakini pia kituo cha afya kule Chanika. Ndani ya Dar es Salaam pia anakwenda kuona hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke wanazozisaidia, lakini pia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Pamoja na hospitali hizo anakwenda kuona, haendi kuona lakini wanasaidia hospitali ya wilaya ya Nyamagana kule Mwanza. Ziara hii inatupa fursa ya kuimarisha mahusiano yetu ya kiuchumi na Poland ambayo ni nchi yenye uchumi wa 21 kwa ukubwa duniani. Yaani Poland uchumi wake ni mkubwa na ni nchi ya 21 duniani. Hivyo tunafurahi kwa Poland imeiweka Tanzania kama nilivyosema kwa miongoni mwa nchi ambazo wamechagua au wamedhamiria kuimarisha nazo mahusiano ya kiuchumi. Tulikuwa na mazungumzo mazuri kuhusu maeneo ya kushirikiana kwenye nyanja za elimu, kilimo, biashara, uwekezaji na utalii. Tumekubaliana lakini pia kwenye maeneo ya ICT au TEHAMA, kwa sababu wenzetu ni wazuri kwenye eneo hilo. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha ushirikiano uliopo na kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye sekta za kimkakati kama vile viwanda, uzalishaji, nishati, madini, gesi asilia na uchumi wa bluu. Nimemshukuru Mheshimiwa Rais Duda kwa utayari wa nchi yake kupitia wakala wa mikopo ya usafirishaji au kule kwao wanaita KUKE kutoa bima kwa benki za biashara kwa ajili ya kutekeleza mradi wa reli ya kisasa kwa vipande vya Makutupora hadi Tabora na Tabora hadi Isaka, yani SGR Lot 3 and Lot 4. Hii ni hatua kubwa sana kwetu katika kuendeleza mradi huu wa kimkakati utakaoifungua zaidi nchi yetu. Aidha, ni ishara kuwa Poland inatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo ya Tanzania, lakini pia katika kukuza biashara kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wataalamu wetu wanaendelea kukamilisha taratibu zitakazowezesha ushiriki wa wabia wetu Poland katika mradi huu kwa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Eneo jingine, ndugu wanahabari, ni upande wa utalii, biashara na uwekezaji. Kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia ongezeko la watalii kutoka Poland kuja Tanzania, hususan kule Zanzibar. Kama ilivyotangulia kusema, Poland ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa wananchi wake kutembelea Tanzania, ambapo takriban watalii 41,000 walitoka Poland kwa takwimu za mwaka jana. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, mwezi mmoja, watalii 6,000 kutoka Poland walitembelea nchi yetu.